Odi. Vipi ulilala?
Kumbe shemeji Steve, karibu ndani.
Ndani nikafanya nini? Yaani mnaona huruma tu umelala ndani eti. Wewe unataka au muoga tu wa taarifa eti. Una kitu chochote hapo lete ni hape ili nikwambie haya maneno.
Steve, ujue mimi sipendi matani yako.
Matani mimi nakutania hapa afu unaniambia eti karibu ndani. Siwezi kuingia ndani kwa sababu taarifa nayotaka kukupa. Usije ukachukua maamuzi mabaya ukaniitia chumbani ukafaidi wewe. Sitaki. Siwezi. Mume wako yupo?
Hayupo.
Nilijua tu kama hayupo. We nilikomwacha wepo saizi. We atakuwa na paa, atakuwa na ruka. Sasa sikiliza nikwambie sawa. Mume wako ana makosa haya
Mawili.
mawili. Kwanza anavunja amri ya sita na kusaliti wewe, afu pili ni mwizi. Mwizi baba wa watu yule, wewe unamwamini tu hivi. Mnashangaa hivi nyie mnapoteaga wapi wanawake wazuri kama nyie? Mnajichanganya, mnakuja kuingia, yani mnaingiza kichwa chenu mavirus, mavita ambayo yanawaandama hivi. Saizi sasa kumelala mtoto wa watu, mtoto wa Mungu, mtoto mweupe. Mtu anakuja kutia pressure kama hivi kweli? Asubuhi asubuhi pale sokoni kaondoka na tenga la watu la nyanya. Mimi nikamuona nikatulia. Watu sawa hawamjui. Mimi nikamjua. Sikavaa nguo asubuhi katoka, sikavaa nguo.
Sasa Steve, nawe kuna mtu asovaa akitoka.
Hivyo mara kama uniamini mimi niondoke.
Ah, hamna, usiondoke.
Eh?
Usiondoke, njoo niambie. Ah, niambie.
Yaani mtu anabembeleza, unapewa expensive offer ya kufanya kila kitu, wewe hapo unakuwa na hivi ninavyokuambia, kwani moyo wangu wa kwako wewe?
Ah, niambie, niambie.
Mtu anapokutakia mema unamwona kama mjinga eti. Eh?
Niambie basi.
Hivi weka jamani, hivi unaweza nani? Sawa. Sawa, basi ndio hivyo. Umesikia ndio hivyo nani shika mambo nani kwema lakini.
Kwema vipi?
Ndio hivyo. Ndio hivyo bwana. Kama sasa nani huyo hapa.
Baby, mbona uko hivyo?
Hamna, yani nilikuwa nachezaga vikoba kama miaka 3 iliyopita hivi. Sasa kuna mama akawa amenizulumu Mungu 3,000 yangu alikimbia nayo. Ndio shemeji Steve hapo kaja kunipa taarifa kwamba amerudi.
Ya, yani I see. Yani wanawake bwana I see, na poleni sana wewe.
Okay. Kumbe shida yenyewe ndogo kama hiyo ya shilingi 3,000 sini. Hebu naomba niletee funguo zangu ndani.
Wewe kamchukulia funguo ndani ti bwana, si mume wako. Anafahamu sasa ilipo, anapajua? Sasa ai bwana, ndo wanawake ndivyo walivyo bwana, ndo hivyo hivyo ndugu yangu. Unajua lengo langu mimi mwanzo ilikuwa nije kukuambia wewe. Kama nilivyosema mwanzo, nani ndoo za nani? Sema wewe fikiria kama anaweza kukumbuka deni la shilingi 3,000 la miaka 3 iliyopita, atashindwa kukumbuka ex wake aliyeachana naye? Kweli? Mimi na wasiwasi atakuwa hajatulia huko. Sema tuache.
Steve. Hebu achana nayo mambo ya kipuuzi.
Sawa. No. Mbona umechelewa?
Okay, baadaye.
Poa, na mimi mwenyewe ndo naondoka hivyo, natoka hapa kwako. Ndara yenyewe imekatika. Sawa, baadaye hivi tutakutana, ngoja niondoke. Niondoke. Ngoja ondoka basi. Umesikia? Sasa ili kuepukana na hii shida na matatizo au vyote kwa pamoja, inabidi nikusaidie.
Nitashukuru sana Steve.
Kwa sababu huyo mtu aliyemkamata naiba vitu mwishoni kula alikoenda, maana yake mbele alidakwa. Ila akamwangalia akaona huyu mtu mara sio tabia yake, ni vitu alivyovilimbukia tu siku hizi kwa kufundishwa na watu, akamwachia. Nimekuja naye yuko hapo. Njoo, njoo, njoo kwanza.
Ngoja nichukue viatu.
Uchukue viatu. Hebu njoo hivi hivi njoo. Basi basi. Ondoke, nakusaidia tu. Hii ni kwa moyo wangu. Njoo mama. Njoo mama, njoo.
Kwema.
Kwema.
Steve, huyu ndio mke wa yule mwizi yule?
Yule uliyomkamata ndo huyu.
Se pole sana. I say, yani bila kufanya maamuzi ya kuonea huruma ungekuwa sijui na majonzi, sijui ungekuwa na hali gani au yani, una bahati mbaya ile takataka ndio mumeo. Na unalala naye kitanda kimoja.
Ndio.
Kwani simtoe yule?
Ukamweka hata sebleni wewe. Takataka ile unalala nao chumbani. Mweke sebleni wewe. Shauri yako.
Mimi nikatambua tu wenye fedha ndo tunafaidi. Kumbe hata sura ngumu kama ile, maskini kama yule anaweza kapata chombo kama hii. Na ana bahati nzuri, asubuhi ameiba tenga hizi mbili. Uzuri tu ni kwamba na tenga nyingi, tenga 1000 nikifikiria 998 zipo mbili tu zimeondoka, kuna shida gani? Maskini ana bahati mbaya kweli, anapata chombo cheupe kama hivi anashindwa kuitumia nafasi. Hebu Steve, hebu sogea kidogo pembeni, nataka kuongea vizuri na mtu.
Na niende wapi?
Ah, sogea huko, kwa nataka kuongea na wewe, sogea hapa.
Sawa tajiri, sawa. Matajiri mnatunyanyasa. Njoo kae huku.
Unaitwa nani?
Yesu kanipita mbele.
Husna.
Jina zuri, jina la kike. Twende, eh?
Unatumia simu gani?
Muonyeshe simu wewe.
Hey, mwanamke mzuri kama wewe unatumia simu hii. Na hiyo ni moja tu au una mbili tatu?
Hiyo mimi nikajua macho matatu, kumbe ni ndogo hii. Ah, basi utapewa simu. Hilo limeisha, na simu limeisha. Sawa, umesikia?
Mwanamke mzuri lazima ukumbate simu mbili mbili au tatu tatu kama hivi.
Sawa.
Nikajua labda tuko na sehemu nyingine picha nyingine hivi. Ah, hizi nywele zako ni nzuri. Peruvian hair hizi sio?
Wewe nywele ya Prusurviani yeye aitoe wapi? We, hizi za kusuka mtaani na bukubuku hizi.
Sasa umesikia? Tuachane na yote. Leo nataka twende kwenye kasiri langu leo tukapumzike tuongee.
Elewa basi, usio mnani. Yaani nakwambia hivyo kwa sababu gani umesikia wewe? Inabidi leo wewe uende ukalale kwake, uamke asubuhi uoge maji mazuri.
Hebu sogea.
Sawa? Usihofu, acha kukaa na yule kimburu wewe.
Wewe vipi? Toka.
Mimi siwezi kukubali unyanyasike hivi. Kama unataka kumsaidia, msaidie. Kama hutaki acha. Acha. Si udade unanyanyasa watu hivi wewe, unanyanyasa watu kijinsia. Wewe una hadhi ya kumtaka huyu nani kama nani? Shemeji yangu huyu. Koma, ongea kama unataka msaada. Sisi tukajua msaada bwana. Ondoka nyumbani. Wewe mimi siwezi kukubali unyanyasike shemeji yangu hivi hivi na kuangalia. Nenda nyumbani. Kapike. Umeona? Hao wanawake ukiwaangalia hivi hivi bwana wanaweza kuaibisha. Na umesema ngoja na nani? Njoo basi, mbona niache peke yangu? Hapo mbona umekaa mbali? Njoo jibu mashtaka. Umesikia? Eh? Umesikia nani? Njoo kae hapa bwana. Umesema nisamehe bwana. Na? Ngoja.